Hisabati ndiyo msingi wa mafunzo yote ya mali. Napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchochea maendeleo ya viwanda, ambapo somo la hisabati ndiyo nguzo kuu katika kutekeleza sera hii. Ujenzi wa taifa lenye uchumi imara na maendeleo endelevu hauwezi kufikiwa kama ufaulu wa somo la hisabati uko chini, kwani hisabati ni msingi wa maendeleo kwa nyanja nyingi kama vile uchukuzi, mawasiliano, ufundi, ujenzi, viwanda, bajeti, madini, kilimo, maji, takwimu, sayansi na teknolojia.
Biri Bakari ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kama mnavyofahamu, jukumu letu ni kusimamia mawasiliano nchini kwetu hapa. Sasa kama nilivyosema kwa kifupi, dunia imeendelea tangu huko enzi za mawe, enzi za chuma, sasa hivi tuko kwenye enzi za taarifa na hasa tuko kwenye uchumi wa kidijiti, digital economy. Kama nilivyosema, kiacha mawasiliano, yani TEHAMA sasa ndio inaendesha sekta zote za uchumi. Kwa hiyo huu uchumi wa kidijiti ambao ndio dunia nzima sasa hivi umesimamia mle, chini yake pale nimezungumza kwamba ni utaalamu unaohitajika unajengwa na STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics. Lakini kwenye kitako kabisa ni hesabu, na hesabu ndio msingi mkubwa wa yote hayo. Na hesabu kama nilivyosema pale inapaswa kuwa ni somo rahisi, lakini yalijengwa mazingira ikaonekana kwamba ni somo fulani gumu, lakini kama tunavyoona linapokosekana kupewa umuhimu wake, tutajikuta kwamba tunakosa kuwa sehemu au kushiriki kikamilifu kwenye uchumi wa kidijiti.
Bila kuandaa walimu tutazidi kubaki pale pale. Huo nimeutoa kama wito tu, walimu waandaliwe katika mitaala mipya tuweze kuendana nayo, tubadilishe ufaulu wa hisabati kutoka mahali tulipo kwenda sehemu mpya. Jingine ambalo tumegusia ni swala la multiple choice. Wamedokeza pale viongozi kwamba sasa hivi multiple choice hisabati darasa la saba inatoka. Multiple choice, chama cha hisabati tulipigia kelele kwamba mwanafunzi ukimpa kwa multiple choice maneno ya kuchagua na wala sio kuchagua, wanaweka vyumba wanasiliba tu. Ile ilikuwa imjengi mtoto, haimjengi hata kuandika herufi. Anataka kibuni tu anaweka pale, unashtukia ametoka na max. Kwa hiyo tulikemea huo mfumo, ulikuwa haufai kabisa, lakini tukakataliwa. Lakini sasa hivi naona wameona kwamba tulichokuwa tunakisema ni sahihi, imeondolewa sasa multiple choice, tunaenda maswali, mtoto afanye, aonyeshe njia. Hii ndio njia sahihi kabisa.
Naitwa Alisa Gonza, natokea kwenye shule inayoitwa Kanosa ambayo ipo Dar. Mtihani wa mashindano niliweza kufaulu kwa sababu yani mwalimu wetu alivyokuwa anatufundisha ni kwamba anatuhimiza sote tuweze kusoma hisabati na tuweze kuona kama vile ni somo la kawaida, na alikuwa anatupa mentality, yani fikra kwamba sio somo gumu, sababu unaweza kuta anatuambia kwamba unaweza kwenye kabla ya kwenye topic yoyote akianza kufundisha anaweza kusema kwamba hii topic inaweza kusaidia kwenye sehemu fulani, unaweza kupata kazi fulani, alafu inawashawishi watu wengi waendelee.
Naitwa Brown Mafuru Kulambuka, natokea mkoa wa Mara. Hisabati ya kwamba sio somo gumu, yani inatokana na peer pressure, yani watu, kwa mfano mimi nimeingia kwenye mtihani, nimefanya swali nikakosea, nikienda nje namwambia hisabati ni ngumu. Kwa hiyo yani mtu anaweka mentality kichwani ya kwamba hisabati ni somo gumu, wakati sio gumu. Ukiangalia hisabati yani sio kama masomo mengine ya kwamba unahitaji kukalii vitu nini nini. Hisabati ni application tu ya formula, unasoma swali una apply formula.